Yanayokuja mikoani. Mabasi yanayokuja mikoani wana vituo vyao vidogo vidogo vinavyopakia abiria kutoka mjini kwenda Makufuli, Mbezi. Mheshimiwa, wengi watu wa karibu karibu walioko Dar es Salaam watakwenda pale Shekilango na maeneo mengine. Lakini toka juzi imekuwa watu pale wanazuiwa, wanaambiwa wasende kuingia, wanafukuzwa, watu wanapata shida sana. Na ukienda Mbezi kutoka pale Dar es Salaam pale mjini mpaka kuelekea Mbezi ni 30,000 au 50,000 kwa teksi. Suala hili linakuwa ni gumu na wananchi wetu wanapata tabu. Tusijitizame sisi, tuwatizame na wananchi. Mheshimiwa Mwenyekiti, sisi viongozi tuwajali zaidi wananchi wetu, ndio tunaisaidia serikali yetu na chama chetu na rais wetu. Ikiwa wananchi wa chini wale hatuwatizami, hatuwasikilizi matakwa yao, ndio tunajiharibia sisi wenyewe. Inakuwa haipendezi. Leo utasikia DC ndo kazuia. DC hana uwezo wa kuzuia mabasi yasipakie Shekilango kwa sababu kuna sheria. Sasa isome ile sheria, na wamepelekwa ma DC kule wakasimamia wananchi na kumsaidia rais, lakini kukusaidia na chama chetu. Kuna mambo mheshimiwa ukifanya lazima ujiongeze. Tusiwe kwa sababu tumekuwa tunye magari makubwa tena kwa sisi wale wa chini tunawaacha. Mheshimiwa, tunakosea. Tunakosea sana. Sisi wanawake tunapowakuta wananchi wetu kama wale, roho zinakuwa zinatuuma sana sana, kwa sababu moja kwa moja analengwa mkuu wetu wa nchi, wakati lile swala ni la DC. Mambo mengine mheshimiwa, utasema wazee wetu kwa sababu mnakuwa mnajitakia, lakini sio kweli. Hatujitakii, lazima tujiongeze. Mheshimiwa Mwenyekiti, nirudi kumzungumzia Dr. Hussein Ali Mwinyi. Nimpongeze sana Dr. Hussein Ali Mwinyi. Anafanya mambo makubwa sana Zanzibar. Aliyekuja jana na juzi, kwa kweli Zanzibar imepiga hatua makubwa sana ya maendeleo. Zanzibar kila wiki, kila mwezi ukenda kuna jambo jipya. Mambo yamebadilika. Mambo yamebadilika. Sasa wale wanaotia chokochoko, Dr. Mwinyi anaendelea kuwatumikia Watanzania.